Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Mm.
E bwana, watu wanauliza babake Paula yuko wapi?
Mm. Ambaye ni P Funk Majani.
P-Funk Majani, haya mambo yote anayaona amenyamaza.
Mm. Ametulia.
Alafu jana bwana, kitu kingine ambacho nilikiona ni kwamba lakini hii tutawaletea exclusive, wacha nisiseme hii hii ni exclusive hii.
Mm. Okay.
E bwana, watu wanaulizana bwana, P-Funk Majani amenyamaza kabisa bwana.
Yep. Kwamba yupo kimya.
Aise, yule mzee anaonekana ana msimamo mkubwa sana.
Amesimama. Yule si unaona yule jamaa, yule zungu yule. Sio yule ni Mtanzania kachanganya tu yani. Lakini yule wa nje yule jamaa. Kwa hiyo ametamka kwamba bana mimi yule mtoto mimi nimenawa.
Kwa kisha tamka ametamka.
Unakuta ni msimamo yake, yani kwamba mimi bana nimeshamwachia mama yake. Kwa hiyo mama yake inabidi aachiwe.
Jamaa inavyoonekana ka move on kabisa.
Kwa hiyo kama ameshamwachia, kama ameshawaachia kwamba mama yake ndo atajua, basi mama ajue.
Kwa sababu kosa ni kwamba jamani, kwa wale ambao hawafahamu ni kwamba baba mtu ambaye ni P-Funk Majani alimwambia Kajala kwamba mtoto malezi ambayo unampatia si Kajala akakataa.
Mm. Sio. Kwa
Kwa akasema sawa basi lea.
Basi kwa sababu wewe unapenda mtoto kumweka mtandaoni, kila unachokwambia unakwambia hatusikilizani.
Lakini ni ushauri mzuri alikuete kwamba usimwanike mtoto.
Ya mzazi angemwacha tu kwamba
Anasema akija kukua kama yeye mwenyewe atapenda afate mambo ya mitandaoni, atafata.
atapenda. Ya ndo muhimu wa baba. Yaani baba, unajua baba, mama unaweza kuna vitu fulani unahisi kama yupo sahihi, lakini baba akakukosoa akamwambia bana, hapa tunachokifanya kitu hiki sio sahihi, na vile tufanye hiki. Na
Sema na Paula sasa kakaenda tena kakamjibu, nikipendwa na mamangu inatosha.
inatosha. Sasa hapo unajikuta na mzee akishaona hiyo sema sasa kwa manake mama karuhusu na mtoto anafurahia yani, kwa manake yani mtoto haoni hata umuhimu wangu hata nikitoa kauli gani.
Kwa mama ameruhusu hiki. Instagram bwana, watu baada ya kumuona Harmonize Konde Boy mjeshi sasa hivi ana ile familia kama yake bwana,
Mm. Mambo ya shopping.
mama mtoto wote amewashika.
Mm.
Kajala pamoja na mtoto wake Paula. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba just asking tu, baba Paula yuko wapi jamani? Mimi siwezi kuvumilia haya, kwamba siwezi kuvumilia, lazima nimle mtu ngumi.
Kwa manake asili.
Kwamba eti angekuwa ni yeye lazima amlambe mtu ngumi au shaba.
Mm. Mm. Pigwa risasi za kutosha. Mm.
Yaani kwamba yeye mimi siwezi kuvumilia walai. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba akisusa kulea wengine wanalea.
Mm.
Unaona, sasa baada ya kusema hivyo comment za aje hapa zimekuwa ni nyingi kwa kweli, watu wanaulizana kwamba vipi bwana baba mtoto mbona kama amenyamaza sana.
Watu wanashusha maoni yao. Kakausha kabisa, yani kama vile hajui kinachoendelea
Huyu hapa anasema kwamba hiyo ndiyo maana ya kumshindwa mtoto na mama yake. Kwamba hiyo ndio maana ya kumshindwa mtoto mtoto na mama yake, kwa sababu baba hataki mtoto wake ajichoreshe, lakini mama anapenda, ndio maana akakaa kimya.
na mamake. Yani kama hajui kabisa yani.
Kwamba baba alikuwa hataki mtoto aendelee kujichoresha choresha kwenye mitandao ya kijamii, lakini mama anapenda.
Mm.
Kwa ndio maana ameona okay,
Baba ameamua tukaa kimya yani, hajui hata kinachoendelea.
fanyeni sasa.
Kwamba mtakao kufikia huko huko, lakini mimi msinihusishe.
Kwa sasa hivi sasa naona ndo Paula kama wa mitandaoni sasa.
Sasa sio kwamba hamna mtandaoni kwa sasa anapitia kwa, yeah, of course anapitia kwa, lakini kwake labda tutamuona baadaye tena kwanza kujitegemea kwa na post manini nini yeye mwenyewe kama yeye, lakini sasa hivi anapitia kwa mama na baba, yuko kifamilia zaidi, sio yeye kama yeye peke yake.
Si Harmonize. Kwa hapa anaonekana kama yuko kifamilia. Okay.
Mm.
Kwa hapa manake hapa hata kujibinua binua hamna kabisa.
Hawezi hapo, sio yuko na baba. Sasa unajibinuaje mbele ya baba? Na akijibinua mbele ya baba watu wa Tanzania washaona, ona ona mtoto huyu, unachokifanya na mbele ya Harmonize jamani. Huyu si baba yake kabisa huyu. Kwa hiyo itakuwa ni case nyingine. Kwa sasa hivi kidogo hata akionekana yuko mtaani basi yuko mtaani na kina Harmonize mjeshi.
Kweli. Huyu hapa anasema kwamba P-Funk angekuwa anamuhusu kihivyo asingekuwa mbali hivyo na mwanake na mtoto wake. Anasema wanawake wengi wanapambana na watoto kivyao. Baba zao wakiona wamekuwa wanaanza shobo, watulie tu, mwaka huu wataisoma namba. So anasema eti hivi eti laiti kama mtoto angekuwa anamuhusu sana P-Funk Majani, basi asingemwacha kabisa kwamba pote pote.
Mm. P-Funk angekuwa na nenda huko.
Kwamba eti mama wengi asifa wanateseka na watoto, lakini wanawake wengi wanateseka na watoto pia kutokana na haya matatizo. Unajua wanawake wengine pia wakimbiwi, lakini ni kutoonesha ushirikiano na baba.
Yeah. Yeah, alafu
We baba anakuambia fanya hivi, lakini mama
wewe unakataa, unaona hata ujuaji wako unaojua. Kwa hiyo baba unajikuta sasa.
Baba mwingine anasema kwamba wanaoumia na hii kapo ni wanawake wenye umri wa Kajala walioolewa Kazi kukaa nyumbani kama kufuli au makochi. Mabwana zao wanakula maisha na vibinti vidogo vidogo, halafu anamuona mwenzao anakula maisha, yani lazima mapovu ya watoke.
Kwa ndo wanaoumia wala ambao wenye umri wa Kajala ambao wameolewa na mabwana zao wako bize wanakula bata na vitoto vidogo kama makochi au kufuli.
Wanawake ambao wanafanyaje? Kazi zao ni kukaa nyumbani.
Jamani, watu wana mambo hatari sana. Kwa hao ndo wanatoa mapovu.
Hao ndio watoa
Mpenzi gani? Harmonize nini? Wanatutisha nini? Tumechoka. Kwa hiyo ndo wanatoa mapovu, wanaumia. Hatari sana.
Mtu mwingine akaja akasema kwamba hii inaitwa ukipenda boga penda na ua lake, kwa sababu kwamba very soon Harmonize atakuwa bankrupt. Kwa sababu kwamba asema maisha yalivyo da, Makonda alijua kwamba Makonda alikuja mjini kubahatisha, mara pap katusua. Kwamba Makonda alikuja mjini kubahatisha, lakini pap katusua.
Kwa kubahatisha kashatusua maisha.
Kwa sababu kwamba huyu anasoma saa ngapi? Kajala usijisahau ya kwamba Kajala usijisahau kwa mtoto, baadaye unaweza ukaja ukalia. Kwa sababu kwamba hivi cheni za Shemera shingoni asikii uzito kweli.
Asha
Jeshi huyu.
cheni kama 8 yani iko mengi yani, afu shingo afu cheki mazito yani kama ringi lile la basket yani hapa ile
Harmonize machine benki. Hamna bwana, nyepesi zile.
Kuta ile madini ya kutosha pale. Ile si nani ndivyo siku moja amesema kwamba cheni moja ile Harmonize ile ya mduara ile milioni 50. Sasa maana yake ni madini ya kutosha. Sasa haiwezi ikawa nyepesi nyepesi. Unajua kama mfano labda kama kuna dhahabu pale. Dhahabu ni nzito sana, hata kama ni kadogo nikaona kana uzito fulani. Sasa jumlisha sasa ile cheni sasa ile ya Harmonize ilivyo. Unakuta ni hatari yani
Ile si almasi.
imechanganywa madini ya almasi nini, unakuta mengi mengi tu ya kutosha. Yote yani.
Mwingine anasema kwamba baba wa kambo hoye hataki kumpa mama kwamba hataki kumpa mama raha, akamwacha mtoto akisononeka. Wote wanapigwa maburudani tu. Penda mwaya familia yako mpya, tukomoe.
Komoa. Ni Harmonize komoa.
Mwingine anasema kwamba halafu mtoto aende shule tena A level na kufa mie.
Watu
Kwamba kwa staili hii mtoto aende shule tena A level.
na watu wana
Sema mtoto hata angekuwa au anasoma tuition. Unajua sisi kipindi mimi kipindi nafaulu kwenda A level.
sijaje.
Sikukaga nyumbani.
Mambo ya tusheni nini?
Tuition.
Wengine majinias hatutegemeagi tusheni. Vitu kama hivyo, tusheni za nini?
Sasa mtoto salinali alizingua mara ya kwanza, manake inavyoonekana kwake kidogo.
Alijisahau kidogo kipindi hicho, si yuko fresh.
Lakini ni mkali.
Yuko vizuri. Kwa watu wanakuambia anaenda A level, alafu wakifikia mziki wa A level ulivyo, wasema kweli atatoboa kweli?
Kweli?
Aende chuo. Acha tuone. Lakini watu wanabadilikaga unajua.
Asome sayansi akutana na BS.
Kutana ma biological science, bonge la kitabu page 18,000, 700,000, 800,000. Alafu na
Akutana na muziki wa physics huko pale.
kuna chandi pale imetulia.
Mechanical 1, mechanical 2, sijui nini.
Mechanics.
Mechanics.
Mechanical ndo ni
Mechanics 1. Mechanics 2.
Hapo ni hatari sana. Mambo ya physics, sisi ambao tumesoma mambo ya history nini tunajua tu Zwangendaba, tunajua kina nani, Fort Jesus.
Mimi sayansi. Mimi sayansi. Nilikuwa nilipiga sana kidogo niwe Tanzania 1.
Ya me. Tanzania 1.
Mwenda kwa comment yako hapo chini, sisi tutapita nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.